Zuchu bwana kupitia Insta story yake yeye ameandika kwamba ameonyeshwa kushangazwa na kitendo ambacho kinaendelea kwa mume wake Diamond Platnumz, si ndio? Cha mwanamke kumpigia simu usiku wa manane. Akawa anajiuliza na maana huyo mwanamke hajui kama Diamond ameoa. Yeye anapiga tu simu usiku wa manane. Lakini Zuchu hakuishia hapo bwana, akaenda mbali zaidi, akataja na herufi ya jina la mwanamke kwamba kama unajijua una jina lako linaanzia na herufi A, basi jua kwamba simu zako naziona na immediately achana na mume wangu.
Sema, sema.
Ogopa sana hilo tamko linachapishwa kwenye mtandao wa kijamii.
Ole.
Ole! Kama jina lako linaanzia na herufi A, yes.
Lakini nini unajua Zeden? Unajua nini Zeden? Mimi nimefika hatua wasanii siwaamini kabisa. Kwa sababu wanaweza wakatengeneza tukio kahisi ni tukio la kweli, lakini kuna kitu anakiandaa au kuna tension anatamani aichukue kwa kipindi hicho.
Yes, kweli.
Right now Dogo Rema yuko on trend, si ndio?
Hususan mimi nilikuwa
Story yoyote unatakiwa kuzungumza umtaje Dogo Rema, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa mtu akija mwingine na story tofauti ya Dogo Rema, ina maana anahamisha upepo wa Dogo Rema. So inawezekana hakuna mtu yoyote alompigia simu Diamond saa 8 za usiku.
Unahama.
Na kwa sababu tayari Diamond alikuwa anahusishwa kwenye mahusiano na mwanadada fulani ambaye anaanzia na jina la A, kwa hiyo labda Zuchu akahisi kwamba sasa nikitengeneza hii kitu ya A italeta comment zitakuwa nyingi, watu watamtagi huyu, itakuwa hivi hivi, mwisho wa siku story zote na tension yote itakuwa kwangu.
Tunaondoka.
So yote yanawezekana, inawezekana ni kweli au sio kweli, ila mimi naamini kama inawezekana hakuna hata mtu anampigia Diamond saa 8 za usiku.
Kwangu, yes. Kwa sababu WCB wana hiyo tabia bwana ya kutengeneza matukio ili kuvuta attention ya watu wakiwa na majambo yao.
Usikute kuna kitu kinataka ku happen sasa hivi.
Kinatengenezwa, yes.